Hawa bwana wana akili ya kizungu hawa. Unajua mzungu anakuwa huko anakuchekea. Oh yes, yes, yes. Hivi wao hujai kukutana na mzungu, kutana naye barabarani mzungu. Sio nakupenda eti. Wazungu wengi hata kukutana nao hata hujamsalimia anaanza na chaka na smile madai. Like anajihami anaogopa, lakini wenyewe wanatujua watupende sana tu. Kwa hiyo mimi nasema no, I don't think so. Auntie ananiambia Diamond anampenda sana Mavoco, nikamwambia no. Mimi hata Mavoco alivyoenda kusign hajanishirikisha. Mimi binafsi angeniuliza before, mimi ningemwambia no man, don't go over there. Just don't go, don't go.
Big no.
Yani just a big no. That is big no. Si umeelewa? Lakini yeye Mavoco alijua. When he went over there, ndo mwenyewe akajionea. And na walituambia tuwalipe pesa mob. Nikamwambia Diamond, no. We can pay you. Kwa millions of money, yeah. Inaendana kama na Harmonize.
Milioni 500 hivi 600.
Yani ndio huko huko ilikuwa ikiendea, nikamwambia salam, nikamwambia kwa you guys nendeni mkajipekue mjitizame tena. Hicho kitu mnachokitaka, is it fair? The guy was right. Aliandika kitu poa sana. Sijui nini alifikiria, but Harmonize akawa anajua what is going on and he knows nini amefanyiwa Rich au vile nini anafanyiwa Rich. And yes, na I do remember Harmonize mimi kuna kitu kimoja kikubwa aliniambia. Kikubwa sana. Kuna kitu kimoja ukimsaidia hiki, ukikifanya hiki, I think utamwona Rich vile. Kaniambia vitu vingi lakini ndani kabisa. Kwa hiyo akaniambia kuweni sana makini na hichi kitu. There is something going on hivi na hivi na hivi. Nikamwambia okay, siwezi, yani I'm not good in that. So tafuta hata watu.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Sister Doki bana, ninachokiona hizi beat speaker kule Kariakoo Posta ukipita bei yake ni shilingi 50,000, 55 mpaka 60, lakini ndio bei ambayo pia unauza. Sasa najiuliza Doki mzigo yeye ameutoa wapi? Unatakiwa wewe uuze labda 80 huko 90 ili upate faida.
Hey, okay, sawa. Kwanza za kwangu mimi ni OG.
OG kabisa.
OG na unapata kwa bei rahisi ni OG. Alafu unajua mtu ukinunua kitu kwa mtu una uhakika naye, hata kikiwa na shida anakurejeshea, anaweza kubadilishia kwa kupea pesa yako. Kuja nikuone vizuri jo. Number 1. Na mengine, okay. Wao wanauza bei hiyo na mimi nauza bei ya chini. Mimi sinunui kwao. Mimi naagiza mzigo. Yeah, niko na container. Yes.
Container nzima.
Niko na container nzima. Kwa hiyo wacha tuende sawa tu. Alafu mimi sitakagi tamaa nini. Unajua ukiwa pia na hofu ya Mungu sometimes. Sipendagi faida mob. Nahitaji faida ile kutokana na maadili pia, na sometimes mzigo uende chapa inge mob. Yes.
Sasa tutaelewana kidogo kidogo tu.
Tutaelewana kidogo kidogo tu kwa baadaye. Wengine wanasema hivi, yule anasema vile, huyu hapa anasema hiki. We are going together.
Town hapa Dar es Salaam bwana, watoto wengi wa kike utasikia tu unamuona kwamba yupo na matatu mkononi, lakini ametoboa pua. Doki ametoboa pua, lakini pia ametoboa kimaisha. Yaani anatoboa na njia zote za dunia. Unatoboa kimaisha na unatoboa pia wale maslay queen ambao wapo tu kwa ajili ya kutoboa pua na hawataki ujasiriamali kama huu.
Those ones wanao ujasiriamali lingine wanafanya wale. Those ones.
Kuna ujasiriamali ambao pengine wanautegemea, lakini kama una mwisho wake hivi.
Yeah, of course, kwa sababu kilomita zikisoma mob made, nini unategemea hapo? Gari yenyewe inachoka. Na unaipeleka service kwa fundi mara kwa mara, hii haina service, hii haina service. Hii kichoka hiyo Mungu bana baba Jeni bye bye. Kwa hiyo sasa pale ndio hivyo Baren. Sijui wanawaza nini au sijui wanafikiria nini Baren, lakini mimi nilikuwa na shauri tu, hata kama ndo wanawaza mambo mengine au wanafanya vitu zingine, it's better kujiweka ujasiriamali, kwa sababu utapata, unajua ukipata, ukiwa na fedha yako, and it's very good. Ukiwa na pesa yako mwanamume hawezi kudharau, huwezi kuwa slave of love kabisa. Yaani unakuwa na voice, sauti na mcommand mwanamume, hey, are you coming from where at this time? Sisi nini nini nini, umeona? Na hata baadaye labda ukipata disappointment, akikudisappoint maybe kakudump, utakuwa na stress moja tu, maybe unafikiria tu about love or another things, the way vile alikuwa ana do and nini, but you're not, yani you'll never think about nitapay vipi rent, sasa ameniwacha, how can I go saloon?
Maybe saloon like Mazda, expensive one. Ah, okay sawa. Gari ndio hii hapa sasa, jamaa alikuwa akinikea fuel. Unajua nitaishije? Ilikuwa unaenda na wakati sasa how? Kwa hiyo pale inakuwa na stress mob, unajua eh? Sasa ndio ile sasa nakuja pale depression, which is not good. Tafuta mwanamke, don't use your body because of men's voice. Don't use your body because of something. Don't use your body because of money. That is very bad. Tumia mwili wako vizuri. Simaanishi kwamba mimi sifanyi, nafanya na napenda.
Na wewe umo.
Yes, nafanya, but mimi niko busy sana na business, but siku nikisema leo I'm going to do that shit, man. Hey man. Hey man nigga, inabidi ujipange.
Unaenda kuchafua leo.
Ukija hapa mwanangu round moja unatweta, sikuelewi, nakuacha. Kwa sababu nataka kuenjoy. Yes, so na unakuja pale una vipulling vyako vya nani vya gym, unakuja unaniticha. Ah, I'm African woman. Mimi nakula dona na mboga za majani jo. Ah, ujipange.
Sasa unataka mtu anataka kuja kwako atafute mkongo ulipo.
No, no, no. Mkongo na zile niliziuza sana mimi zile puturu. Nyewe mnaita nani? Mimi wa kwanza pia naweza sema wa kwanza kwanza wale. Nimeziuza sana zile mkongo. Najua shughuli yake.
Na ushawahi kuwa na mtu kwenye mahusiano ambaye akazitumia?
Alitumiaga boya mmoja ndo nikajua. Mimi nilikuwa sijui. Sasa nikamwambia wewe nini? Ah, yaani kuna siku hiyo Charlie anakuwa ananikimbia, nikimtaka ananikimbia. Yaani nikiwa naye naona huyu vipi huyu, mbona simuelewi? Sometimes kumbe anakuwa kile kitu hana.
Anakukwepa.
Ananikwepa. Kuna siku nikambabatiza nikamwambia wewe leo madheo uondoke, twende home. Oh, sijui kilikwenda. Sasa vipi? Nikamwambia yaani kama leo ndo utaki, basi mimi najua wewe uko na mwanamke mwingine. Mimi sitaki tena. Na kwa nini?
Unaninyanyasa.
Yes, hii na eti mimi nafikiria unaambia tu una mambo yako. Una mambo gani? Pesa umeingiza jana, mimi pesa niko nazo. Za hoteli nazo, za kila kitu ninazo. Unasemaje? Ah, tukaenda siku hiyo nikakuta mbona sio kaa yule. Vile madhe kama ana come off kama anakataa.
Kuja anakataa.
Ah, yes. Hiyo nikamwambia wewe mbona leo hivi umetoka kwa mwanamke? Hivi na hivi na hivi. Ah, yani ukawa ugomvi mkubwa, lakini baadaye friend yake ndo aliniambia. Yeye alikuwa anaficha. Siku ya pili ya tatu ndo friend yake anambia, aya, unamsifia wewe chali yako nini huyo? Mara ana kitu. Kuna kitu cha ziada anatumia, alishakuja.
Mzembe tu.
Akasema yule umwezi yule yuko very strong yule umwezi yule. Kwa hiyo ana kitu hiki ndo nikamuuliza. Kaka sawa. Ah, mimi nilivyoona basi nikatake advantage kwamba okay, kwa hiyo kitu inafanya hivi. Yes, okay. Basi mimi nikaanza kuziuza kwa sababu niliona kwake yeye. Yes. Basi nikawa naziuza, nimeziuza sana. Kuna kipindi nikawa naona aibu nikaziacha. Lakini sasa hivi imekuwa famous, siziuzi sasa hivi. Baadaye nikawa naleta zingine za kutoka South Africa.
Yes.
Yeah, when I was in South Africa nilizigundua zingine. Mpaka kwa wanawake pia. Lakini wanawake sio kuongeza nguvu, kuongeza hamu. Kwa sababu wanawake wengine wanakuwa wa enjoy ile kitendo. Au unaweza kuona bwana, unajua mjuba sasa yani hajielewi jo. Mjuba anajua pale akifika tu anachota ananyanyuka jo. Yes. Ajui kama anatakiwa maandalizi mpaka mtu. Na kuna kipindi kingine unajua mwanamke akitembea na mwanamume kuna vitu viwili mpaka vitatu. Anaweza akatembea na wewe because yani anakulove yani anakufeel. Yes. Na mtu anakubali wewe because of money, but it doesn't like you. Kabisa kabisa kabisa. Sasa zile feelings zinakuwa hakuna, kama vile akupenda anapenda pesa yako, ndio ile pale inakuwa nzuri kutumia kwa sababu anakuwa anapata feelings. Yes. Na kuna mwingine unakuta ajielewi sana kuboa boa tu. Ngoja tu nimpakie hii labda.
Mambo yaende sawa.
Mambo ni sawa. Kwa hiyo yes.
Hapo sasa hiyo story yako Doki ya yule kijana inakuja kuniambia kwamba sometime kumbe Doki ni anti yao. Mambo ya vibenteni vibenteni, sasa kumbe Doki anayo.
No, mimi si mtu wa hivyo. Kwa sababu kwanza hata mabwana zangu au niliopita nao wa kitambo nimewachana nao labda watu hawajui machali wangu. I'm not that kind of person, but sisemi kwamba labda au niwaponde au niseme wana nini, no, because unajua nobody knows about tomorrow. So I don't want to talk much about that because sijui hiyo kesho yangu venye itakuwa. Maybe naweza nikamlike even 10, lakini mimi sio mikato yangu. Mimi napenda mwanamume aswa. Mwanamume anajua kudumia vyote vyote. So anajua kudumia upande mmoja, hapana.
Kula kulala Doki anaweza mwenyewe.
Yes, unatumia vyote vyote, hata kama naweza nalala pakishua na kunywa pakishua, But uweze ku afford. It's not about it mwanamume tunaletea kiuno tu hapa. Ah, viuno mimi ninavyo vingi tu. Kwa hiyo na mambo mengine basi. Unajua sometimes love iko hivi. Ukiwa una pesa, yes, naweza nikakupenda. Ishatokea. Unampenda mwanamume ambaye ni kapuku kachoka. Lakini I swear at the end of the day unamchoka. Unajua mapenzi pia yanaenda na pesa. It's not about it kutaka pesa sana, no, because I want to go out, baby. Si ndio? Unataka kwenda wapi you out? Maybe nataka kwenda Ramada. Au nataka kwenda Campus, Serena. Au tu sehemu nyingine yote ya kawaida kawaida tu, 777 and watu kula, ku have fun. Sasa if you don't have chapa. Kwa hiyo pesa pia inachangia kwenye mapenzi, kwa sababu hata ili nikikutoa wewe ukinitoa inaleta taswira nyingine. Testi zinaongezeka zingine kabisa. Unajua hata mapenzi kila siku kufanyia nyumbani, style nazo zinakuwa zikama mpya. So I'm telling you. Lakini mkibadilisha badilisha unaona mbona penzi letu limekuwa it's like we are starting now, yani hivyo. Kwa hiyo mnapokaa vile vitanda mkiviona vimebadilika sehemu tofauti tofauti, view tofauti tofauti. So lazima kwenye vitanda tu. Hata sehemu nyingine, yani unajua mapenzi yanaongezeka na pale mnazidi kupendana. Lakini mwanamume kila siku analeta kiuno. Na stress ya kodi na waza mwenyewe, na stress ya mamangu na gonjeka na waza mwenyewe. Si nini? Ah, mimi hapana. Mwanamume lazima sometimes ufunge wallet unaweka unagonga gonga meza kibabe.
Wajuba atafute hela sasa.
Of course utafuta pesa. Sababu kweli hiyo sinaona wengi tu wanapata zali, wanapendwa na mastar au na mademu tu ambao kwao wakishua. At the end of the day wanachokwa kabisa. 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 Yes. So mtu ukija kwangu hapa ukitaka kutumika hivyo vibaya sawa. Mimi nitakutumia, nitakudump. Sababu at the end of the day kweli mimi nitahitaji pesa. Nataka kwenda vacation. Sometimes my son anakuambia, "Hey mom, nishamaliza hivi na hivi, so mimi nataka kwenda nini?" Anatakaga tu yani nchi yoyote anatajaga. Mama sina pesa, mjuba huko pembeni unanichosha chosha hapa. Mwanangu anataka kugosa mwana unanichosha chosha kila ukicha. Hata uchangia hata dola, ah man, hapana jo. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Doki, nataka kufahamu hapo hapo, kukitokea mtu ambaye ni maarufu hususan kwenye mziki wa Bongo Flava, tuambie bwana, huyu mtu amoe Doki, lakini akishakuoa huyu mtu hutataka wala hutasikia feeling yoyote ya kusikiliza kazi yake ya mziki anayoifanya. Yaani muoane ili tu usisikilize tena mziki wake.
Ah, sasa nitakosaje kusikiza?
Yani kwamba tu
Because labda na tune radio station naweka huko kwenye gari au home. Sisi napigwa na ma DJs. Kwa hiyo inabidi utoe au sijakuelewa bado hapa.
yani usiwe tu, yani uwe kama ni mkataba hivi kwamba bwana huyu mtu akuoe, lakini kukuoa kwake usiwe na feeling ya kusikiliza kazi zake atakazozifanya za mziki.
Hamnaga kitu kama hicho. Sasa kama unaboronga, sasa mi niko pale sababu gani, you know? Yani let me be with you and let us be together. Unachofanya nikijua yani. And tushauriane kama umepatia, umekosea, nikurekebishe, umepatia, nikwambie, "Hey babes, you know what? Yeah, you made my day. This is and that and that and that." Hivyo, lakini ukisema hivyo hamnaga kitu kama hicho bwana. Wewe utakuwa penzi zezeta hilo. Ah, utaira wa mapenzi. I'm not that kind of.
Haya, akuoe sasa, lakini usikilize ngoma zake muda wote, yani ambaye unatamani angekuwa sasa uwe naye ndani au mwanaume wako, lakini unaambiwa uwe unasikiliza mziki wake.
Hivyo pia vile vile siwezi kwa sababu I'm not slave of love. Let me hear another songs huko kwa watu wengine ili pia nijue, je, the way una do better than them. You're down or you're there. Kwa hiyo ile ni kiwango pia tosha kabisa ya kunifanya kwamba okay, naangalia kwamba my husband is doing well. My husband has something so special, I guess. Lakini ukiwa mwanamke ambaye hujielewi, zuzuzezeta taira, ndio utasema mimi niko tayari, hata mi baby nakusikizaga wewe nyimbo zako, hamna kitu kama hicho. Sikiliza, na pia unapata mawazo tofauti, feelings tofauti, unakuwa unamshauri baby, hebu sikiza hii kitu. Unaonaje kama ukipita nje hii afu wewe uende kwa faster, au huyu ameenda faster, wewe pita slow. And yeah, muziki ni feelings na sikio. Sikio likisikia unapata mashairi hapo, unapata melody, unabadilika badilika na wewe unajua what is going on in the world.
Maarufu, lakini umaarufu wako hauna stori nyingi ambazo zinakuhusisha kuhusiana na masuala ya kimapenzi. Watu maarufu hususan wa kike ambao tuwapo tunawaona, ambao tunasikiaga changamoto zao za mahusiano, unahisi watu maarufu wa kike huwaga wanakwama wapi kwenye swala la mapenzi?
Hata sijui wala hata sitaki kujua.
Unavyoangalia ni
Na maisha yangu jo.
unavyochungulia chungulia tu unaona da ndugu zangu wanakwama wapi?
Mimi sijui, siwafuatiliage, naonaga tu leo kabadilisha huyu, kesho ana huyu, kesho ana huyu, kama hivi nani yule naye na vichwa vichwa pete kila wakati. Kwa hiyo ana bahati.
Jacqueline Wolper.
Kwa hiyo naonaga tu, lakini siwezi kuyazungumzia kwamba wanakwama wapi. I don't know. Cause unajua sometimes unaweza ukasema kwamba wale mastaa wanakwama. Unajua mwanamke anaweza akaitwa malaya, lakini kumbe sio malaya. Ila wanaume wanafanya mwanamke aitwe malaya. Kwa sababu but mimi nakufeel that ndio nakuzimia wewe, si ndio? I say, yeah, from today I look at you and say, hey man, yes nigga, yes nigga, yeah, he can do, he can do. And it's true. We went over there, we do our shit. Nimeona kwamba yeah. You anyway, ni mwanamume wa mchezo. Si ndio? Kwamba mjuba unajielewa. Nimekuelewa. Mimi najua natulia hapa. Baada ya siku mbili tatu mara simu hazipokelewi, mara nikikutumia message, hey babes, what are you doing? And what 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 what. Unajibu tu message kwa ufupi, next. Next.
Subiri.
Yani hivyo, yani sijui nini nini baby, sijui nini. Pa. Unajiongelesha ongelesha ongelesha ongelesha. Big yes or big no. Man. Kwa hiyo sasa mtu anaona akianza kutafuta mpenzi wake, una feel kwa naye baadaye. Unaweza kukuta a week. Haizi mpata. Nitashindwa kujikataa mimi. Sinajipindua.
Jipindua.
Yes, ukijipindua kule kule kumbana tena na moto mwingine zaidi ya ule. Sasa kwa hiyo tunakuta yani that testing, unajaribu, unajaribu, unajaribu mpaka muda wa Mungu ukifika, unapata yule ambaye mnaendana. Unajua mapenzi so kuweza kufanya mapenzi. Mimi nishai kukaa na mwanamume hajawahi kunilizisha miaka 5.
Kabisa.
Yes, na amevunja history katika maisha yangu. Ni mwanamume ambaye niliwahi kumpenda duniani kuliko mwanamume yote mpaka leo. Yes. But hajawahi kuniwezesha kwamba kama mwanamke niweze kunini.
Kuridhika.
Yeah, the guy, it was 3 minutes, anajijua 5 minutes.
Habari imeisha.
Bari maisha deal done, done deal. Tukaenda mpaka kwa doctor. Alisema na vidonda vya tumbo, doctor akasema haihusiani na vidonda vya tumbo. Oh, ukiona huu mzigo wa Dokii basi unaona minyama hii. Yaani huyu inabidi ukiwa naye fikiria matatizo yako mobu kabisa. Yes, ndo akanapewa hiyo kidogo, akanajitahidi mpaka 10 minutes, lakini no, big no, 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 no.
Doki, sikuchoshe sister yangu, endelee pia na business.
Tunaongelea nini? Nimeshasahau.
Sema maswali mawili ya mwisho, sikuchoshe sana sister. Dokii bwana ni mtu ambaye anapambana sana katika biashara zake, lakini sometimes ni mtu wa kwenda kuchill sehemu na kuamua kukosha koo, mtu wa vikali. Hivi ukiwa unapiga vikali Dokii, huwaga ni kitu gani unakipendelea? Ni kinywaji gani huwa unakipenda?
Nikuonyesha?
Tuone.
Nikuonyesha. Nikuonyesha. Hapo majamaa sikuwa ni wanipe ubalozi hao.
Tuione hiyo.
Ipo siku nitawatukana.
Jack Daniel, da inabidi wakupe ubalozi kabisa.
Yaani nina ndogo na kubwa afu na likubwa lingine liko kule.
Lipo kule.
This one is drinks. Hey, huyu mtu aliumba hii kitu hii. Hii. Ai, huyu ni mnoma jo. Hii watu. Hii niliujilia South Africa for the first time kabisa walikuwa wakizindua. Nilikuwa iko News Cafe. Mimi nilikuwa sinywagi pombe. For real, yes.
Kwa mara ya kwanza kabisa Jack Daniel
Rafiki yangu akaniambia test hii. Sasa hii kidogo inako kwa wanawake ni nzuri sana, iko na utamu tamu. Unajua Jack Daniel's honey iko na asali. Kwa hiyo ndio nikaanza. Yeah, from that time nimekuja hapa Tanzania zilikuwa hazijaingia. Nilikuwa nikipata labda niende Kempinski au Serena. Baadaye kuna washikaji zangu wanakujaga wanaletaga matunda maepo kuna matruck.
kutoka South Africa.
Yes, kutoka South Africa. Kwa hiyo nikawa nawaagizia. Zinakuja zinakaa zikiisha hivyo hivyo hivyo. But I thank God sasa hivi bwana ziko zimekuja kuja ni ziko kila nikienda kwenye baba ba fulani nazipata pata. So yani hii hapa mare. Yani I wish our guys hata wanipe ubalozi nielezee hii kitu. Kwa sababu hata kwenye posti zangu na ukiona napiga kitu ni hii hapa.
Basi nadhani kama kuna memba mmoja wa Kitanzania anakusikia hapa Dokii afanye fanye mpango tu habari.
Fanya mpango bado, ina maana unioni? Ah, unaboa sasa. Hii kitu mimi ndo nimetangaza sana hapa. Mpaka tunaambia hiyo value ambia we. Hebu soma. Soma tena na tena. That is not value, man. That is Jack Daniel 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 Honey. Asa nini? JD Honey nafupisha.
Ukimwambia sometimes sister do Jack Daniels honey. Huh? Jack Daniels honey. Huh? Okay, JD honey. Yeah.
Sawa, cha mwisho Sister Dokii, sikuchoshe sana kama ambavyo nimesema. Kumekuwa na video clip ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, ikikuonyesha wewe na Rich Mavoko. Story ni nyingi kwamba wewe na Rich ni ndugu, lakini watu hawajui kwamba undugu wenu kwanza upoje. Tujue kwanza hapa uhusiano wa Dokii na Rich kwenye huu undugu ni undugu wa aina gani?
No, okay, ni mtoto auntie yangu.
Mtoto auntie yako.
So auntie, eti auntie alikuwa auntie no. Babangu wa kwanza, mamake yeye amefuata. Yes.
Yaani baba yako mama yake Rich anafuata.
Yes, and I do remember hata kipindi Rich Mavoko ndo ameanza kuumbwa, sijui anasema ameletwa duniani kwa kingine akiwa tumboni. Ya mimi nilikuwa na auntie mpaka amezaliwa. Nilimlelea mwaka moja mbili. I think niliondoka hapa nchini, nilimwacha Rich alikuwa na miaka 2. Yes, ndo nikaondoka. Yes, yani nilikuwa ni damu yangu. Mimi nikilia yeye analia, mimi nikicheka yeye anacheka.
Anakuhusu kabisa.
Hata ukiangalia hata mtoto wake Mavoko Wenceslas, that is my father's name. Yes, jina babangu ile. Yeah, amempatia. Kwa hiyo sio kibongo uongo kimjini mjini nao man.
Damu kabisa.
Yes.
Damu kabisa. Ile video clip imetrend sana na nadhani pia ni kutokana na kwamba na kukaa kimya kwa Rich. Kwanza ilikuwaje na wewe pia ukaposti AI ile imetrend ya of course kuja posti, lakini imeonekana tu upo na Rich, lakini muda mrefu Rich haonekani kwenye mitandao ya kijamii na nini. Labda ilikuwa ni wapi na ulivyokutana na Rich mwenyewe pia? Eh?
Ipi sikumbuki.
Kama selfie.
You guys mlikujaga mliniambiaga about Rich Mavoko interview nikawakatalia. Leo tena maingiza tena. Hiyo picha gani ina trend?
Ilikuwa ni selfie video fupi selfie, wewe upo na Rich yupo
Ah, pale tulikuwa kwenye harakati zetu.
za kitaa. Lakini watu wanauliza kuhusu ukimya wa Rich, pengine ile video wakasema pengine wewe ulienda kumtembelea, lakini pia unafahamu kipi ambacho kipo kwenye mipango ya muziki wa Rich.
Kwanza kuna kitu kimoja unajua, mimi nashangaga sana sometimes hata na post business zangu utakuta eti shabiki, I couldn't know any, I don't know how to explain to you guys. And
Umeniambia sometime ukiposti pia hata biashara zako shabiki sijui nini nini wanafanyaje?
utakuta eti hey, wewe mrudishe Rich Mavoko. Hey, Rich Mavoko umeweka wapi? Mwingine mara hey, umemfichaga wapi huyo sasa? Mwingine sijui ni you know, nakuwa naangaliaga hivi. Huyu ni really kabisa, yani shabiki kabisa wa Mavoko au anaulizaje swali kama hili? Niuliza about Rich Mavoko. Sijui about wewe ndio umemtoa WCB. Sijui nini nini. Kwanza kabisa kabla ya yote sijawapa jibu wale wananiulizaga. Kuna hii kitu ambayo imewekwa hivyo. But Diamond au Salam au Mkubwa Fella au WCB au Tale wanajua kwa nini Mavoko kaondoka. Diamond ukimuuliza au uongozi mzima wa WCB ukiuliza eti kwamba Mavoko ameondoka kwa sababu ya Dokii, watakwambia no, big no. Big no. Yani kabisa 100% I know that kwamba Diamond hawezi kusema kwamba eti Dokii ndio kamtoa. Kwa sababu unajua bongo mwana ikitokea jambo kila mtu anaongea vyake. Mwingine alikuwa anasema amemchukua kwa sababu bosi wake Majay anataka kushindana na nani? Na Diamond, kwa hiyo katumiwa Dokii kwa sababu iko EFM. Big no. Big no. I repeat again and again. Just that is big, big, big no. Umeona? Kwa hiyo watu wameongea vitu mob lakini hata hawajui ukweli. Ile mambo tu kusema. Na huyu nafasi wao, watu waseme well someone so special, so that's why they're talking about us. Kwa sababu tungekuwa we are nothing wasingesema kitu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sijamtoa Mavoko WCB. Sijamtoa kwa Diamond kabisa. Ila mimi nilikutia insure ipo kati.
Wale ambao wanaua mkanganyiko sasa hawaelewi sababu ya Rich kuondoka pale WCB nini, unawaambia?
Wao wenyewe watambue kwamba mimi sijamuondoa Mavoko. Mavoko ametaka mwenye kuondoa, wameshindwa na wenyewe na Diamond. Ila ilipofikia hatua sasa ya kutaka haki yake, ndo hapo sasa niliposhirikishwa as kama sister. Mimi hata Mavoko alivyoenda kusign hajanishirikisha. Mimi binafsi angeniuliza before, mimi ningeomba no man, don't go over there. Just don't go, don't go.
Big no.
Yani just a big no. That is big no. Si umeelewa? Lakini yeye Mavoko alijua Mimi sita agree that shit. So that's why he went. When he went over there, ndo mwenyewe akajionea. Na hata alivyoenda mimi nilishamwambia Ganti, no, these things sidhani kama itamweka Mavoko kule. But hawa bwana wana akili ya kizungu hawa. Unajua mzungu anakuwa huko anakuchekea. Oh yes, yes, yes. Hivi wow, hujai kukutana na mzungu, kutana naye barabarani mzungu. Sio nakupenda eti. Wazungu wengi hata kukutana nao hata hujamsalimia anaanza na chaka na smile madai. Like anajihami anaogopa, lakini wenyewe wanajua watupende sana tu. Kwa hiyo mimi nasema no, I don't think so. Auntie ananiambia Diamond anampenda sana Mavoko, nikamwambia no. Nilisema tu hivyo lakini nilionekana kama kidogo mtata. Lila nikamwambia okay, wache maisha yao yasonge. Wenyewe walivyoshindwana huko Barendo, issue ilivyofikia pale ilibidi kama sister mkubwa nishirikishwe. No, nikaona yeah, it's not fair. Kama naweza I can do something kwa ajili yake awe happy. No, nikaingilia kati ili aweze kupata haki yake. And na walituambia tuwalipe pesa mob. Nikamwambia Diamond, no, we can pay you. Tulikuwa millions of money, yeah. I said no, no, no.
Rich alitakiwa alipe mamilioni ya hela pia.
Yes, yes, yes. Inaendana kama na Harmonize.
Milioni 500 hivi 600.
Yaani ndio huko huko ilikuwa ikiendea, nikamwambia Salam, nikamwambia Salam sikiza. Rich amelelewa na mama, single mother. Diamond pia amelelewa na single mother. Hustling za Rich za maisha ya kitaa ndio vile vile ya Diamond. Diamond mpaka pale anamshukuru sana mamake kamsupport, hata Rich pia. Kwa hiyo guys, nendeni mkajipekue mjitazame tena. Hicho kitu mnachokitaka, is it fair? Ah, unajua nani aliniambia Salamu, ananiambia huyu anataka kwenda, anataka kuchukuliwa na Ruge, sisi tunajua. Kwa hiyo hizi pesa huko ndo atazitoa, sijui nini nini. Umeona? Nikamwambia I don't think so, but kwa sisi hatuwezi kutoa. Na hicho kitu hakuna, kama anataka kuchukuliwa na Ruge hakuna. Ila we can't pay you guys. Au sheria itafuata, okay basi. Wao wana uwezo wao na sisi tuna uwezo wetu. Lakini mimi niliomba kwamba haya mambo tuchukulie kwamba yaishe. Hii familia is, yani watu wawili wote wametoka kwenye familia fulani na mpaka they are there because of hustling, unajua?
Ah, sorry.
Basi things sitaki kuenea, kaenda kaenda kaishaga hivyo. Kwa hiyo sikumtoa Mavoko. Hiyo kingine watu waambia Mavoko iko wapi? Baadaye umemficha sijui nini. Wanauliza yao majibu na maswali. Aya, wengine wanamtabilia kabisa. Amefulia amechoka. Sijui nini nini nini, sijui si ndio? Kuna binadamu, miungu watu, manabii watu, mtu anamtabilia mambo ajui kwamba huyu ndio mwisho wake umefika. No man. No man. Mungu alimuumba Mavoko vile na alimpa vile na anajua lini itakuwa mwisho wake, lakini sio binadamu ambaye hata hujui mwisho wako. Si umeelewa? Kwa hiyo kitu kama hicho ukiangalia kwa Diamond, watu wanamwangalia sana Diamond. Sasa Diamond alikuwa na mafans kwa sababu Diamond yuko juu. Lakini hata ilivyoanza Diamond alikuwa akimponda. Sisi tunafanya campaign 2010 Diamond hana nafasi hata kuperform, anakuja anaomba, anaona mnyima. Lakini sasa hivi he's there. Lakini in those days hakuna mtu ambaye alikuwa, lakini wakimtabilia tia mabaya, lakini leo wanaona haya, si ndio? Kwa hiyo ndo hata hawa watu wanazungumza hivi, wanazungumza, wacha wazungumze. Kama hii nyimbo ilivyoanza kabisa, ulisikia kabisa. Hakuna usiku ulikosa kuona nini. Usiku utakwisha tu na asubuhi itafika. So let them talk shit about him. Let them talk shit about me. But hakuna usiku so kwisha. Asubuhi itafika. Hivyo tu.
Wajue hivyo tu.
Na pia vile vile kuanguka so ni kushindwa. Unaweza ukaanguka ukasimama tena na ukaenda. Na leo hawa unaoona washinde, jana walishindwa sana. Si umeelewa? Jana walishindwa sana jo. Tena sana. Lakini sasa hivi ndo washindi. Kwa hiyo hii ni safari yake pia. Mavoko kwenye utafutaji wake, kwenye fani yake. Yeah, but I know he is.
Mungu atampigania.
He is. I know he is. And he can. He can do better than that. He can do better than that. Yes.
Sawa. Doki, wewe ni mtu ambaye ni damu kabisa ya Rich Mavoko. Kama wiki mbili hivi tumeona kupitia Instagram account pia ya Harmonize aliposti ujumbe mrefu sana pia na kuonyesha jinsi gani pia anaguswa na situation ya Rich. Nataka kufahamu kwenye kuwasiliana kwako na Rich au wewe na Hamo, Hamo pia ameonyesha kile alichokiposti kwa dhati kabisa, labda kumtafuta Rich au kukutafuta wewe.
Sidhani kama hajani mention mimi. Sasa Harmonize mimi anitafute nini bana?
Labda Rich kwa jinsi ambavyo unaongea naye, labda pia amekwambia kwamba da bwana Hamo amenicheki, ameniambia hiki na nini, na pia caption ya Hamo nadhani uliiona aliyoposti.
Ile alikuwa akizungumza. No, yule Harmonize aliongea ujumbe fulani mzito sana. Mimi watu walikuwa wakinipigia simu. Kuna wengi waliopongeza na wengine wakasema sasa ameandika nini sijui nini nini. Hivi hivi. Mimi nikaipitia, nikaisoma. But the guy was right. Aliandika kitu poa sana. Sijui nini alifikiria, but Harmonize akawa anajua what is going on and he knows nini amefanyiwa Rich au vile nini anafanyiwa Rich and what is going on. And kwa hiyo ndio maana mpaka amefikia ameguswa vile ameandika vile. Siko hapa kudiscuss sana nini ameandika au nini, but for me that message was good kwangu, kwa sababu watu tuliokuwa ndani ndo tunajua what is going on. People outside, they don't know what is going on. Yes, na I do remember Harmonize, mimi kuna kitu kimoja kikubwa aliniambia, kikubwa sana, sitakiweka hadharani. Aliniambia kabisa, ilikuwa usiku saa 7, no 6, no. Nakumbuka ilikuwa kitu kama saa 3:45 nilinote. Tulikuwa tuko Mwanza kwenye concert yake ile ya Sayona nini nini sijui.
Unaona twist.
Yes.
Akaongea akakwambia kitu
Aliniuliza Rich ako wapi? Nikamwambia ako. What is doing? What is doing something. Okay. Ah, vipi vipi vipi, nikamgusia tu kwamba yani we are good and yeah, we are on the way. I said, yeah, sister is through. Unaweza kamkaa kweli on the way but kuna kitu kimoja ukimsaidia hiki, ukikifanya hiki, I think utamwona Rich vile, lakini usichokifanya hicho, I don't think so kama ita work out. And kama vile sijui, sitaki kuongea mengi. Akaniambia vitu vingi lakini ndani kabisa. Kwa hiyo akaniambia kuweni sana makini na hichi kitu, there is something going on hivi na hivi na hivi. Nikamwambia okay sawa, lakini sasa hivyo nikasema nikamwambia kitu kingine baadaye mimi siwezi fanya, siwezi, yani I'm not good in that. Sasa tafuta hata watu, hata familia, mkae muongee, lakini kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kinaendelea. Sasa okay, poa poa. Nikaichukua hiyo, then mimi nika call my auntie, it was midnight. Aya, kamuelezea hivyo, but sijui kwenye nafsi yake, but the way ukikaa ukiongea naye Harmonize, unamuona kabisa ni mtu ambaye anatamani na anapenda sana afanye job na Mavoko. And yes, na kutokana na maongezi yake, cause moyo wa mtu kichaka hawezi jua, unaona kabisa kwamba anapenda maendeleo ya Mavoko. Yes, so mimi nilifurahi, nikaambia okay sawa, nitalifanyia kazi hivyo. After that sijameetana na Harmonize. Yes.
na kile ambacho ulimwambia kwamba ulikiona kwamba huwezi kukifanya, pia familia yako uliwashirikisha.
Yes, niwashirikisha, yeah. Nikawaambia. Wakasema yeah, we know you can do that. But us, let us talk and we can do that. Yes. Kene akaniambia kabisa, mimi najua wewe, mimi najua unavyopambana. Mimi najua you're good. Mimi nilikuwa sikujui, aliniambia mimi nilikuwa sikujui Doki ni nani. Nilikujua vizuri baada ya ile kesi. Kwa sababu hata ile kesi ilivyoendaenda ningekuwa mjinga mjinga, unajua eh? Wewe.
Angeburuzwa.
Ngekuwa mjinga mjinga? Ah, ile 500 tungetoa ile. Wewe mare. So Harmonize akataka kunijua sana who I am. Yani unajua who is Doki? And akaelezewa CV katika nchi, what I've done in this country, who I am, and I was there. I said, okay, yeah, this is me. I'm a strong woman. I'm very, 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 very. I said, okay. So ndio sasa akaona sasa jaja mtu mmoja mpambana ngoma ile nzito ile.
Ngoma nzito kabisa.
Ngoma nzito walikuwa kila wakienda ambia Doki ashapita hapa. Yes, anataka haki. Kaenda Doki ashapita hapa. Yes.
Taka haki.
Yes, hivyo ndio ilivyokuwa.
Ukamaliza fresh.
Yeah, deal done, done deal. Sasa let tuongelee mambo zetu zingine. But Harmonize kama kweli kwenye moyo wake ndio vile ambavyo yes. Hata mimi I hope hata mimi bare na wish hata wafanya hata basi hata kama wasipokuwa pamoja na wish nione siku Mavoko na Harmonize. Yes.
Yaani namwambiaga sana mdogo wangu Mavoco, ambie siku ukifanya collab wewe na Harmonize, yani sikio mareni utaifanya siku yangu iko poa sana. Yaani ile kitu ikitoka hiyo siku mimi naweza nikashoot na bikini tu siku hiyo. Ah, nimepiga yani swimming course, niko kwa swimming pool nacheza hiyo nyimbo. Watu sawa nijui nilivyo vizuri.
Ndio ataelewa.
Hiyo siku nitapiga bikini yangu. Nitakata sana mbuno kuliko zile venye wanazionaga. Kile cha mtoto, kile cha muziki mnene. Ah, kile cha mtoto, kile cha fujo cha singeli. Nakata mauno paka chongo au paka mjumbe. Mixa mauno ya uzazi. Yes.
Doki, piga story sana bana, sikuchoshe sana. Nataka yule ambaye kuna ambao wanakufahamu sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram yako account, lakini kuna ambaye anakutazama sasa hivi na anatamani hata hizo beats au kitu chochote anunue kutoka kwako nini, njia gani rahisi anaweza kukufikia?
Ah. Hey. Kuna hizo mjazo onyesha kwa Doki.
Zipo, wazione pia jamaa.
Mimi balozi wa Doki Rappers.
Biashara kama 5 hivi 6
Ah, maana mpaka mabarakoa. Ah, ndio. Yeah, bareni wakuje kwenye Doki Wenceslaus Instagram na Facebook kwa namba yangu ya simu 0719966064. 0719966064. Bareni. Ukinipigia huwa napokeaga mwenyewe sometimes na nakuletea bidhaa yako. Kuna wengine mtu anaambia bwana Doki, sisi tumeshaibiwa sana, kutuma pesa ututumie. Hapana. Hii namba nayotamka ndio namba kutumia pesa. Na jina halisi natokea Umi Wenceslaus, my real name. Mwingine anaweza kusema, ah, mbona sasa jina jingine? No. Umi is my name. Ah, it's my real name. Doki ile jina kutafuta chapa. Kwa hiyo unanitumia, tunakuletea, tuna deliver mpaka kwako. Wa mikoani pia, wholesale and retail, yani jumla na reja reja zinapatikana kwa Doki hapa.
na ni salama kabisa kwa sababu Doki
Salama kabisa. Salama, beat speaker nzuri, ziko na sound poa, unapiga fresh. Mwingine anajua inaweza piga tu fresh, lakini hapana, hii haipigi fresh tu. Hizi zinapiga fresh, memory card, Bluetooth, FM radio unapata. Yes. Unaona waziona. Ziko mob.
bei simple.
Style nyingi, bei simple. Unapata kwa Doki. Sisi tunafanya biashara sasa sasa mazao shushani hojo ushaingiza. Viewers wakiingiza si YouTube wanakulipa. Na mimi ngoja nionyeshe kitu changu sasa. Usende kukata wewe. Takuchinja. Saidia dada, dada wa taifa.
Saidia dada, dada wa taifa.
Yes. Dada wa taifa mimi wewe. Na mikono yangu wa mastaa wengine hujui. Naona kitu kama hicho hapa. Iko na mic yake. Kama wale unapenda penda karaoke wale. Ah, unachukua hii hapa unaweka hapa afu una sing karaoke. Naona mic yake iko nzuri by then unapiga, unajifunza kuimba.
Jamani, leo tupo na Doki.
Yeah, sende
Ameagiza Jack Daniel.
kudadadeki. Ah, hiyo.
Hii hapa ni shilingi ngapi sasa dada Doki?
Ah, okay, bareni hapa pamoja na mic yake ni shilingi 55,000.
55,000.
Kikuletea 60,000. Hizo hapa 55,000, 55. 30. 45. Ziko nyingine ziko huko nimechoka kusimama. Kwa hiyo yes, hii ni bei ya mwananchi bwana, hata ukisema maisha magumu.
Bei rafiki kabisa.
Maki sasa hivi bwana, hata wanaume siku hizi kwa mbele, unajua corona, ah, bari wewe corona imekuathiri nini wewe? Wewe kazi yako kuosha magari imekuathiri nini corona? Hebu tupishe hapa.
Sasa kwa magari corona na kuathiri.
Corona kuathiri nini jamani? Eti ya corona, jamani hapana. Kwa hiyo hata kiwa corona inaendelea sisi tuna party tu kwa bei rahisi. Yaani nimejitahidi sana kufanya ile. Nataka kila mwananchi apate huduma yangu. Yes. Hata nikifa kesho, mtu kama ana ulisi basi kwenye kumbukumbu kwenye nyumba yake kwamba ana movie yangu, ana CD yangu, basi awe hata na beat speaker yangu, awe na bidhaa yangu yoyote. Tunashonesha mpaka manguo. Yes.
Lakini mangongo yenyewe ya wananchi.
Yeah, wananchi. Hii mimi ndio nyumba yangu ya kwanza nimejenga kwa ajili ya kushona hizo nguo. Kusema nguo hizo. Nimewadesignia sana mamisi hawa, mamisi Tanzania. People they don't know me. Ipo siku nitakuja uniulize yani u a a au a a u a.
Nani na nani? Leo tumepiga story nyingi sana. Tutafute time nyingine sasa tuwa discuss ya.
Yes, discuss kwamba Doki. But then if you're talking about Doki, mtu anataka kujua who is Doki Barel? Who is she? Yes. Kwa hiyo na mambo mob nimefanya katika hii country. Yaani haya mambo ya fashion design nishafanya kitambo. Nyumba yangu ya kwanza nimejenga hii, nilikuwa nikipamba makumbi mimi au MC ukinitaka nakuja na mpaka sasa hivi MC nafanya bare. Yes, sasa hii Kigamboni kule na mdogo wangu ndo namdesignaga na washonea watu nati. Na hiyo inaenda kwenye nati tailoring mat. Ndo nashona kitu kama hichi, ngoja nikuonyeshe. Lakini shop ni yangu I guess. Ila yeye ndo nashona. Ya tuko vizuri, baadaye tuko vizuri. Tuko vizuri, nataka nigeuke? Eh?
Tuko vizuri.
Ah, huko hapana.
Huko hapana kugeuka.
Tupo vizuri.
Tuko vizuri, tuko vizuri. Made design mwenyewe kitenge cha bei rahisi. Tunashona bei rahisi. Kinguo kama hiki hapa. Ha? Tunakushonea kwa 20,000 tu.
20,000.
20,000 tunakushonea mimi. Sinaga makuu.
Mambo mobu.
Yani.
Dokie bwana, tumepiga story sana sana, nimekuchosha sana. Nikushukuru kwa time yako.
Thank you very much. I think majibu walikuwa wakiniuliza watu ndo hayo. Sikilizeni ile nyimbo, kila mwenye swali lako moja utapata mstari wako mmoja na kuhusu kwa ni jibu lako kuhusu Mavoco. So don't ask me so many, so many.
Nakushukuru sisi.
Yeah. Mavoco wako na ataendelea kwako. Yes, mpaka siku yake Mungu atakaombea. Sasa bye bye. Yes. Mtu utanibia gari, utanibia bwana, utanibia mister, utanibia pesa, kipaji huwezi nibia wewe. Hiki kimetoka kule mare. Ah? Unaweza ukanibia hata uke wangu. Sio watu wanakata, si ndio? Au mtu anaweza atakaibiwa hata ume wake mtu akaukata. Lakini kilichokuwa ndani ya Mavoco mtu hawezi iba. Kabisa. Hiyo msahau mare. You guys.
Nikushukuru sister.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.